Leo tuna kitu kimoja tuweze kukiangalia ambacho kinahusiana na maisha yetu ya kila siku, na ni kitu hicho ni kwamba kuna ile hali ya kukimbiwa na marafiki katika maisha yetu. Katika maisha yetu tunao marafiki wa aina mbalimbali. Tunao marafiki wa aina mbalimbali ambao tunawatumia kwa shughuli zetu mbalimbali. Katika shida na raha, katika tabu na dhiki, hao pia ni marafiki ambao wanatufaa sana katika maisha yetu. Na wakati mwingine wanakuwa ni sehemu ya ukombozi pale ambapo tunakuwa tunadondoka au tunakuwa tumeumizwa au tumekuwa kwenye hali fulani ambayo sio nzuri kimaisha. Hata pia wakati wa furaha ambayo kupitiliza pia. Ni marafiki hao tunakuwa nao kwenye maisha. Na katika maisha yetu tunakuwa nao katika kila hali tuseme, lakini kuna kipindi ambacho inafikia hatua marafiki wanakukimbia au marafiki wanakugwaya. Marafiki wanageuka kuwa maadui kwako. Wewe unaona ni maadui, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kina sababu. Hao marafiki wanakugeuka. Badala kuwa tena sehemu ya faraja kwako, wanakuwa sehemu ya wanakuangalia tu unachokifanya, wanawezekana wakakujibu au wasikujibu, lakini ndivyo walivyoamua iwe. Hao ndio marafiki. Kwa nini marafiki wakifikia hatua fulani wanakuwa wanakukimbia au wanakutenga au urafiki unaona tu umepungua? Sababu iko ndani yako wewe mwenyewe. Na mara nyingi tunapokuwa tunasababisha haya mambo, hatuna muda kujitafakari, kwa nini marafiki zangu wamekuwa hivi. Kumbuka, unapokuwa na rafiki unatakiwa uboreshe njia ambayo inakufanya wewe uwe imara zaidi. Ili uwe imara, unatakiwa uwe mbunifu pia, namna ya kucapture, namna ya kuwalinda, namna ya kukaa na marafiki wako, kwa sababu urafiki wote una gharama yake. Hakuna kitu kizuri ambacho kitakufurahisha kwenye maisha ambacho hakina gharama. Moja kati ya gharama ya rafiki ni kumvumilia, lakini kuna wakati uvumilivu unakuwa mgumu kidogo, kwa sababu majukumu pia nayo yanazidiana. Na tuangalie moja kwa moja, kuna vitu vitano nimeviandaa ambavyo nimeona ni sehemu kubwa ya marafiki kukimbia. Na hata hivyo tu, sio kwamba nimeandaa tu, nimejaribu kufanya uchunguzi wa hapa na pale, kupita hapa na pale, kuweza kuchunguza ni kwa nini inakuwa hivi, lakini tukapata hivi vitu vitano. Namba moja, kuna ile hali ya kulalamika au kuwa mlalamishi wa mara kwa mara, kila jambo unalalamika, unalalamikia wenzio. Wakati mwingine unaweza kusema tu kwamba hawanipigii simu, wakati pia nawe simu unayo haupigi, lakini unaona kwamba wewe unatakiwa utendewe zaidi kuliko kutenda. Hii pia marafiki wanakuangalia kwa jicho la pili, watashindwa kuvumilia kwa sababu na wao wana mambo yanayosumbua kwenye akili zao. Sio wewe tu ambao una shida peke yao, na wao pia wana shida. Hii inapunguza aina ya marafiki fulani uliokuwa nao kutokuwa na imani thabiti na wewe. Japokuwa wanaweza kuonyesha wako na wewe, lakini tayari kwa kiasi fulani wanapungua. Jambo lingine, kutokuridhika, kutokutosheka unachokipata au mnachokubaliana. Unaweza mkawa pamoja, mnafanya mambo yenu pamoja, labda mnashirikiana, labda kuna biashara vidogo vidogo mnafanya, au kuna vitu fulani kuna hisa zenu ziko sehemu fulani mnaweka, japo kwa hisa ni hesabu yako inapigwa iko sahihi, lakini pia inafikia hatua kwamba wewe unalalamika, kwa nini ukapata zaidi nini. Kwa hiyo hiyo inaleta hali ya marafiki kutokuwa aware na wewe. Marafiki wanaanza kupungua kwa sababu tabia yako na jinsi tulivyokubaliana mwanzo, hivi vitu haviendi. Kwa hiyo marafiki mdogo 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 wanaanza kujisapia Au kupunguza, kwa maana kwamba mlikuwa mnawekeza, ikija raundi nyingine ya kuwekeza, huenda ukawa na sababu, kwa sasa hivi sijakaa vizuri, sasa hivi ya biashara kidogo msiko vizuri ndugu yangu. Lakini kwamba ni kwamba tu kwamba kuna vi element ulivyoonyesha wakati tunaenda kwenye uwekezaji, basi wakaamua kujiweka pembeni. Jambo lingine ni kuwa mjuaji kila unachokisikia au kila mnachokizungumza. Kuna mtu ambaye huwa ni mjuaji. Mnawezekana mko watu watano labda mnazungumza. Mnajua ili mazungumzo yaende vizuri, mnapaswa kila mmoja ashare idea yake, huyu analeta wazo lake, huyu analeta wazo lake, mnashirikiana pamoja. Lakini kuna mwingine hapo kila likianzishwa jambo, mimi wewe umeshaongea, huyu kaongea, huyu tena anataka kudandia tena. Unakuta mazungumzo yote tunakaa labda masaa mawili sehemu tunazungumza jambo au tunajadiliana, mazungumzo yote unazungumza wewe tu. Au wengine umeona kwamba kama hawana akili au labda hawana uelewa kama wewe unavyoelewa. Vizuri kwenye mazungumzo kila mmoja ukampa nafasi. Kama uliongea wewe basi mwachie mwenzako. Hata kama kuna jambo ambalo linakukereketa unalijua, hebu vumilia, liweke mwanzoni, liweke, chukua note tu, weka tu sehemu, naandika sehemu fulani notes hii, baada hapo nitaja kuunganishia pale. Unaomba tu pale ulipozungumza pale pazuri sana, lakini tukiongezea na hiki inakuwa kuwaje? Ndio namna ya mazungumzo. Sio mazungumzo mimi naongea na wewe unadandia juu, unadandia juu na hapo hapo unataka kuongea, nikiongea kidogo unaona tayari umedandia kidogo. Kila kinachokiongea marafiki hapo hawawezi kukaa na wewe, watakukimbia. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka aonekane yeye ni inferior au yuko chini, mawazo yake ni duni. Hapana. Kila mtu anajiamini kwa lile ambalo lipo, ndio maana yuko karibu na wewe. Na hata kama una uwezo, sababu kuna tabia ya watu fulani ambao akishakuwa na kauwezo fulani, anakuwa yeye anajua kila kitu anakijua. Anataka pia aongee kila kitu, yeye anaelekeza. Hata kama anaongea vitu vya ajabu, anataka yeye aongee. Watakuvumilia kwa sababu tu kwamba wewe una kauwezo fulani, kuna kitu anataka kubenefit kwako, lakini baada ya muda atakukimbia. Ni vizuri ukashare mawazo na wengine, ni kitu cha muhimu sana. Jambo lingine tunasema wivu mbaya. Kuna wivu mbaya, kuna watu ambao wana wivu kweli kweli. Tuko pamoja ni marafiki, lakini nikaanza kuwa na mafanikio fulani fulani, tayari kuna vitu vinaanza kuibuka huko. Vinaweza kuleta wivu, unaweza kuleta ugomvi, kuanza kuwakosoa wenzio, au mwenzio anafanya jambo fulani, au ni mjuvi fulani wa jambo fulani, labda ni fundi ujenzi, mwanasheria aliyetukuka, au ni mwinjilisti mzuri, anajua kusoma vitabu vya dini vizuri. Inatokea tu kwamba jambo unamuonea wivu, unaanza hata hajui huyu anajisomea somea tu, anajisemea semea tu. Hivyo vitu, huo ni wivu mbaya. Wivu mzuri, mshauri basi, kama umeona kuna kibaya, mshauri. Mshauri tu, mshauri tu. Sababu ni rafiki yako, atakusikiliza. Na kama ana hekima atapokea. Kwa hiyo katika haya yote haya yanayoleta shida ni sehemu ambacho kinakufanya marafiki wakukimbie au kuto kukushirikisha. Kila unaloliokota unaenda kulijengea hoja mbovu, unaenda kumsemea vibaya, unamsemea kwa wengine. Na moja kati ya sehemu inayofakaranisha jamii ni kuwa msemaji hovyo, kusema sema ya wengine, kusengenya wengine. Hayo marafiki watakukimbia. Hata wenye hekima hawezi kuja kuomba urafiki na wewe, kwa sababu wewe hauna tofauti na kiwavi jeshi, au ni sawa na kansa ambayo inakutafuna kidogo kidogo, siku ya mwisho itakuwa. Sababu unaambiwa aheri mchawi kuliko mfitini. Ukishaanza kuwa mfitini utaharibu kila kitu na watu watakukimbia kweli kweli. Sio marafiki tu, hata ndugu zako wengine wenye busara watakukimbia. Na jambo lingine ni ile hali ya kulia shida kila kukicha. Wewe ndio mwenye shida tu, Wengine hawana shida. Hata leo umefanya jambo ukasaidiwa, huna haiba, huna moyo wa shukrani. Unaposaidiwa jambo au unatatuliwa jambo lako fulani linalokusumbua, jitahidi kuwa na shukrani. Ukishukuru ndio kuomba tena. Kushukuru ni kuomba tena. Wewe haushukuru wala usemi chochote. We kila siku unalia shida, mimi na shida. Leo amekusaidia, kesho asipokusaidia basi ndio imekuwa nongwa. Yote aliyofanya huko nyuma yote amepotea. Hakuna urafiki wa namna hiyo. Urafiki lazima tushare. Kuna kitu ambacho unacho na mimi ninacho, kwa hiyo wakati mwingine tuna share hiyo kitu. Kama sio leo ni kesho, kama sio kesho, kesho kutwa. Lazima ujitahidi kuwa sehemu ya mwingine. Ipo ndipo marafiki wanavyokuwa na ndivyo marafiki wanavyojengana. Tuishi kwa upendo, kwa kuwa upendo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Usiende kuwa sehemu ya mtihani kwa wengine ili wengine waonekane wabaya, ili wengine waonekane wameshindwa. Jitahidi kuwa sehemu ya msaada sehemu zote zinazohusika. Uwe na uelewa mpana wa kuelewa aina ya marafiki ulionao. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.